Baba wa rehema zote, tunaendelea kuliadhimisha jina lako takatifu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya siku njema tena ambayo imepata kibali machoni pako kwamba watumishi wako na watoto wako tukutane tena hapa kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kufanya makusudi yako. Lakini la muhimu sana kuendelea kujengwa katika neno lako ili tuendelee kukulia wokovu na kufikia kimo kile cha Kristo kama ulivyotuita. Roho Mtakatifu, karibu, ndiye mwalimu wa kweli, ukalihudumie kusanyiko lako kama upendavyo mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa haraka sana nikumbushe kwamba tumekuwa tunaendelea na hili somo. Mungu akinipa neema tutalihitimisha leo. Wengine wanaanza kusema, mchungaji, tena ulisema wakati ule kwamba ukipata neema. Basi neema ilikuwa bado, yamkini itapatikana leo. Haleluya. Tulikuwa tunatembea na somo kubwa linalosema karama za msingi za Mkristo. Na katika ile somo kubwa tukaanza na karama mojawapo ya msingi ambayo ni imani. Na imani hii nikaipa jina moja, nikaipa jina gani ile imani? Nikaipa nini? Master key. Nikasema ni ufunguo mkuu au master key, na nikatoa sababu kwamba sio kwamba ni karama kuu kuliko zote, lakini karama ambayo ina sifa ya kuwa master key. Bwana Yesu asifiwe. Na nilieleza kwa nini. Sababu moja kubwa nilisema kwamba ndio karama ambayo kwazo tunapokea kila kitu katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Ni kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Katika ufalme wa Mungu kila kitu tunapokea kwa imani. Biblia inasema sehemu nyingine, hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Tukaonyesha jinsi ambavyo hata kupokea wokovu ulihitaji imani, kwa sababu Biblia inasema hatukupokea wokovu huu kwa jitihada zetu, sio kwa matendo, lakini ni kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani. Na hiyo sio mali yetu, tumepewa. Kwa hiyo tukaona katika kitabu kimoja cha Korintho, cha Warumi 12 pale, tukaona kitu Mungu anachokifanya kwamba Injili, ambayo Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, si ndio? Mtumishi wa Mungu Paulo akasema sionee haya Injili kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila afanyaye nini? Aaminie. Kwa hiyo unaweza kuona wokovu wenyewe tunaopokea kwa njia gani? Kwa kuamini. Lakini tukasema imani hii sio ile ya kwako ulioweza kuipata huko mitaani. Imani hii ambayo tunaamini tukapokea wokovu ni imani anayotoa Mungu mwenyewe. Ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Hiki kipawa unakipata lini? Unapoanza ukisikia injili inahubiriwa ukaanza kusikiliza. Ukaanza kusikiliza, iwe ni kwenye redio, iwe ni kwenye mkutano wa injili, iwe ni kanisani umeenda, popote pale injili ya Kristo inahubiriwa. Ukisikia tu, ukianza kuisikia, inaanza kuchipusha imani ndani yako, ambacho ni kiasi Mungu anakupa cha kuanzia. Haleluya. Ni mtaji wa kuanzia. Kwa tukapita, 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 mwisho hapa tukaona imani kama silaha. Tukaanza kuongea juu ya imani kama silaha. Tuliona mistari mingi. Hata pale kwa Efeso mlango wa 6 pale tuliona akisema mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 pale anasema ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hufanya nini? Hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu katika Kristo. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe kushinda ulimwengu ni kwa imani katika Kristo. Kwa hiyo tayari imani pale imekuwa ni silaha inayotuwezesha kushinda nini? Ulimwengu. Haleluya. Tukaona mtumishi wa Mungu Petro akiandika pale kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 pale akisema kwamba mshtaki wenu kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Akasema mpingeni huyo mkiwa thabiti kwenye nini? Kwenye imani. Haleluya.
Kwa hiyo tukaendelea mwisho katika kutaka kuhitimisha hii, tukaangalia imani kama silaha ya kupanua himaya ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Imani kama silaha ya kutusaidia kupanua himaya ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, ulishoitiwa, hatima ulioitiwa na Mungu, baraka ulizoitiwa na Mungu, makusudi ulioitiwa na Mungu. Unafika mahali ambapo kuna wamiliki wengine hayajawekwa huru, lakini unatakiwa uyamiliki. Imani tukaiona ni silaha ya kuvunja ngome uweze kuingia kwenye urithi wako. Haleluya. Nilitoa mfano wa kwanza, mfano wa pili ndio unamalizia leo. Na mfano wa kwanza niliotoa mkakati wa nini? Mkakati wa je? Mkakati wa nini? Mkakati wa Yeriko. Tuliona ngome ya Yeriko, ukuta wa Yeriko. Hiyo ilikuwa ni ngome ya jinsi ya kimwili. Ni ukuta uliojengwa kimwili, ukienda unawana, unaweza ukapima hata vipimo vyake na kila kitu. Unaweza ukapima. Ilikuwa kwa jinsi ya kimwili. Lakini tunaona kabisa Mungu akimpa jukumu Joshua, akimwambia mtumishi wangu Musa ameshafariki. Lakini akamwambia kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Wewe ndio utakayewaridhisha hao watu katika ule urithi ambao nilimwapia baba yao Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia wewe ndio utakayewavusha mto wa Yordan na kuwaingiza nchi ya ahadi na kuwaridhisha ile nchi na kuwagaia urithi. Ilikuwa jukumu la Joshua. Kwa hiyo baada ya Joshua kuvuka ile Jordan kwa muujiza wa kimungu pia, mji wa kwanza anaokutana nao ni Yeriko, mji mkubwa ulikuwa na utajiri mwingi, na tukaona kabisa ulikuwa ni kama limbuko kwa Mungu kwenye ile nchi ya urithi. Kwa sababu gani? Ilitolewa wakfu, ule mji wote ulitolewa wakfu kwa Bwana, kwa maana ya kwamba dhahabu, fedha, kila kitu vilitakaswa ni kwenye vikawa mali ya Bwana. Wale watu wote waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mji ukavunjwa na kikatoka kiapo kwamba hautajengwa tena. Na mtumishi wa Mungu Joshua akasema atakayeujenga atapiga msingi wake kwa kuondokea na mtoto wake wa kiume wa kwanza, na atakayepandisha zile kuta atapoteza mtoto wake wa pili wa mwisho wa kiume. Na ikawa hivyo kwa mfalme fulani huko mbele ya safari. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ule ukuta ulikuwa mkubwa kwamba usingeweza kuvunjwa, lakini kwa imani wakauzunguka mara ngapi? Mara 7. Na siku ya 7 akazunguka mara 7 tena. Alafu akapiga kelele. Tuliona mambo mengi sana pale, jinsi imani ilivyofanya kazi, jinsi walivyozuiwa kutokuongea, kwamba hamna kuongea, ni kimya kimya, kwa sababu kuongea hovyo huwa kunaharibu imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii nilianza wiki iliyopita, tunaendelea na ngome ya pili. Hii ni ya kwenye ulimwengu wa roho sasa. Ile ilikuwa ya kwenye ulimwengu wa mwili, ni ngome ya Efeso. Haleluya. Ngome ya Efeso. Hii ni ya kiroho. Na hii ndio ambayo itakusaidia kujifunza namna ya kuangusha ngome katika maisha yako na kuingia katika urithi wako. Nilisema kuna mtu unaweza kuanzisha biashara yako ukashangaa unapiga maktamu eneo moja tu yani huvuki. Mtaji wako unacheza kwenye milioni 2 tu hauvuki. Halafu unawaza ni kawaida. Lakini mwingine anapita hapo, anaanza na wewe hivyo hivyo, mtaji wake wewe unacheza na milioni 2 hizo hizo, yeye anacheza na milioni 10 tayari na hajafanya njia tofauti. Yeye ana uhuru, wewe umewekewa ngome. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa kujifunza kuangusha ngome ya Efeso. Kwa kujifunza kuangusha ngome ya Efeso, Roho Mtakatifu atakupa akili na maarifa na ufahamu ya kushughulikia ngome mbalimbali kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye wito wako. Haleluya! Tuko tayari kanisa la Mungu. Sasa kwa haraka haraka, Paulo, nitoe kwa utangulizi kidogo afu nirudi kwenye tulikosoma. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa hapa, alikuwa anahuduma eneo hayo. Sasa wakati anarudi akapita Efeso kama kusalimia. Lakini alipopita, hiyo tuliangalia mlango wa nyuma, mlango wa 18. Aliposalimia akaingia kwenye sinagogi akafundisha kidogo. Ghafla Wakamwambia hebu endelea kukaa tukusikilize. Akaambia hapana, na safari nyingine, na safari siwezi kukaa isipokuwa nitarudi. Wakamwonyesha hamasa fulani. Kwa kweli watumishi wa Mungu ukionyesha hamasa kama hiyo utalipa gharama yote urudi. Akarudi sasa mstari wa mlango wa 19 tuliosoma leo. Aliporudi ana mahanja, anasema leo Efeso waliniambia nirudi, walitaka hata saa ile nisiondoke. Nimejaa neno la kwenda kuwahubiria. Ameingia tu namna hii, anatembea namna hii, ghafla anakutana na watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe, wameokoka. Anawaangalia anasema vipi lakini mbona kama kutembea kwenu kama roho kama hayupo? Hivi hamkujazwa Roho Mtakatifu mlipookoka? Anasema hilo neno Roho Mtakatifu ndo tunalisikia mdomoni mwako leo, hatujawahi kusikia hata kama kuna Roho Mtakatifu. Pe kweli mlibatizwaje sasa? Akaeleza kumbe walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Na mtumishi aliyetoka hapa punde kabla ya Paulo kuingia alikuwa ni Apolo. Apolo alikuwa mzima katika neno la Mungu, alikuwa mzima fire, lakini akawa amepungukiwa kitu kimoja, alikuwa anajua ubatizo tu wa Yohana. Nisiende upande huo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawahudumia, wakajazwa Roho Mtakatifu, akapata wanafunzi limbuko, akaanza kutembea nao. Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa mstari wa 8 anaingia sasa kwenye sinagogi akiwa na limbuko la wanafunzi 12 ambao ameshawajaza Roho Mtakatifu, ameshaombea wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema mstari wa 8, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa. Hebu sema kwa ushujaa. Mkisikia Roho Mtakatifu anasema huyu mtu alinena kwa ushujaa, tena mtu mwenyewe ni mtume Paulo, unaweza ukapiga picha ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Alikuwa ananena, amejaa Roho Mtakatifu, amejaa usemi, amejaa maarifa ya neno la Mungu, anamimina maarifa ya kimungu. Alafu hakuishia hapo. Kwa muda wa miezi 3 akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ana usongo kuhakikisha ikiwezekana wote wanaokoka. Kwa hiyo anaongea kwa ushujaa, akiona watu bado hawajaelewa anaongea nao ana kwa ana pale, anahojiana nao, na huko anawahamasisha wakati shauri, anawahamasisha sasa, pokeeni Yesu. Lakini kwa mshangao mkubwa, wale watu walimwambia hebu subiri kidogo bana tukusikilize, amerudi na anahubiri kwa ushujaa na kuwahamasisha wale watu wale wale. Mstari wa 9. Lakini wengine walikaidi. Watu wale wale sasa wanakaidi. Ndio sio ni angeweza kwenda hata kimoja akasema unajua nisingerudi kama msingeniambia kwamba nataka nikae. Lakini yeye alijitambua ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone tupate picha ya ngome ya kiroho kwa sababu haionekani kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana njia mbele ya mkutano. Kwa kweli watumishi wa Mungu, ni vyema watu kweli wakakaidi na wakakataa, lakini ikifika mahali pa kukupinga waziwazi mbele ya mkutano, hilo ni pigo hata kwa mtumishi. Kama huna neema ya kutosha, unaweza ukasema mlango wa uani uko wazi, huni naenda kidogo uani, alafu ukaishia. Isikie tu. Anasema mtu pale, sema wewe Paulo tunakujua. Wewe mtumishi tunakujua. Nyie walokole, si ndio mnapiga pesa kwa kuwadanganya watu nyie? Na unajua wengine wetu tulijichanganya changanya tukafanya baadhi ya vitu ambavyo maandiko hayawezi kuvibeba. Kwa sababu watu wanapitia hapa hapa. Nyie wapiga dili tu nyie. Hamna wokovu gani? Nini? Hata kama kulikuwa na ambaye alitaka neno limeshamwingia anataka kuanza kusema nafikiri niokoke. Wakati anataka kunyanyua mkono ananyanyuka njemba moja pale anasema usitudanganye, wewe unawadanganya watu. Hey. Anarudisha mkono anasema kumbe nataka kuingizwa mkenge hapa. Kwa hiyo unakuta watu wanaingizwa, wanafanywa ugumu wa moyo kwa sababu ya upinzani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mtumishi wa Mungu Paulo Wakati anafanya hivi na kuona ule pinzani, alikuwa anatafuta muda wa maficho, anatulia, anamuuliza Mungu, biashara gani inaendelea hapa? Nifanyeje sasa? Mungu akawa anamnong'oneza. Baadaye akapata hekima. Miezi mitatu, hii ngome sio ya miezi mitatu. Ulikuwa unaenda kule kwingine, sijui Korintho, sijui wapi, unapiga tu mwezi, miezi miwili mitatu, unaona matokeo makubwa. Hii ngome sio ya miezi mitatu, hii ngome ni kubwa. Huu mji wa Efeso umejengwa, yaani kitu kilichobeba mji wa Efeso ni hekalu moja kubwa lililojengwa pale la mungu mke wa Efeso na Asia ndogo, alikuwa anaitwa Artemi. Artemis au Artemi Kiyunani, lakini Warumi wakawa wanamuita Diana. Kwa hiyo ule mji uko kwenye hiyo ngome, miezi mitatu haitoshi kumtikisa. Akapata hekima ya Roho Mtakatifu. Angalia hekima ya Roho Mtakatifu anayeenda nayo Paulo sasa. Anaendelea anasema akawatenga. Mstari wa basi akaondoka akawacha. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, kama unamshuhudia mtu ukaona ameanza matusi ya kumtukana Mungu wako, usiingie kwenye malumbano. Amen. Usiingie kwenye nini? Malumbano. Chukua Biblia yako, mwambie neema ya Kristo ikikufikia tutaonana. Nenda mlango mwingine. Haleluya. Hata Yesu aliwaambia, nyumba mtakayoingia wakakataa kuwapokea, hakusema wakamateni mwatikise mwambie lazima mnipokee. Alisema akikataa kupokea, kunguta mavumbi tunakuachia hapa, afu ondoka nenda nyumba nyingine. Kwa sababu ukilumbana nao utanajisika, na sio njia tuliyoitiwa ya kufanya kazi ya Mungu. Amen. Kwa hiyo akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Kwa hiyo ukiangalia vitabu mbalimbali, akawatenga wale kutoka kwenye ile sinagogi lao, akaenda katafuta ukumbi binafsi. Wengine wanasema lilikuwa ni kama jumba la lecture la kufundisha, la kutolea midahalo mbalimbali. Lakini nafikiri alilikodisha kwa sababu alikaa hapo miaka miwili. Haleluya. Sasa mstari wa 10 anatueleza sasa kwenye alichokuwa anafanya kwenye hilo darasa la Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo kati alivyowatenga miezi mitatu imekuja kuwa miaka mingapi? Miaka miwili. Kila siku kwenye lile darasa anakutana nao, anafundisha, anahubiri, anajibu maswali. Sasa kitu ambacho nataka tuone ni kwamba hii miaka miwili ya kufanya hii huduma ilizaa nini? Haleluya. Mstari unaofuata unaonyesha matokeo ya baada ya miaka miwili. Baada ya kusema kwamba hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana. Sasa mstari wa 11, hebu tuone kilichotokea. Anasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, wa magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka. Ngome ya Artemis, mungu mke wa Efeso, imeporomoka. Tumwadhimishe Yesu, haleluya. Imeporomoka. Wakati ameingia hakuna mtu anayeponywa, hakuna pepo linalotoka. Lakini baada ya ngome kuporomoka, uwezo wa Mungu ukatawala. Mungu akamwambia Paulo, miaka miwili ya kujifungia unalipwa, unafidiwa, huna haja ya kutembelea mmoja mmoja tena. Waambie walete leso zikuguse tu, wapeleke huko.
Wanagusa anapeleka. Kwa hiyo zile leso zinahudumia watu maelfu huko, yeye yuko pale pale tu. Hebu tumadhimishe Mungu, haleluya. Tafuta utumishi wa Roho Mtakatifu. Utumishi nje ya Roho Mtakatifu ni kujitaabisha. Kwa sababu mtendakazi ni Mungu. Sasa kwa nini ufike wewe ndio unayetoa majasho yote, alafu mwisho wa siku pia hakuonekani kitu? Jifungie, Mungu atende kazi yake. Haleluya. Haleluya. Sasa Biblia inasema alifanya muujiza ya kupita kawaida. Kwa hiyo wakati wao unakemea pepo, toka kwa jina la Yesu, toka, na lingine inasema sitoki. Linapelekewa tu kitambaa. Huyu amepoza, anasimama anaanza kutembea. Huyu kilemavu anatembea. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu tunayemwamini. Haleluya. Sasa huu ni ushuhuda kwamba ngome zimeanguka. Sitakaa sana kwenye kuangalia ngome kuanguka, kwa sababu nataka tuone siri ya ngome. Paulo alifanya nini mpaka hizi ngome zikaanguka? Lakini hebu tuone kwanza matokeo ya hii ngome kuanguka kwanza kwa ufupi kama dakika 5, alafu tutarudi kwenye hiyo mada. Hebu tuendelee tuone matokeo ya hii ngome ya Efeso kuanguka ya huyu Mungu mke. Mstari wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Unaona hilo neno wapunga, wale wanaotoa pepo kama waganga wa kienyeji, sio kwa njia ya Mungu. Na wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakiwa uchi na kujeruhiwa. Ni mambo yameanza kutokea. Nikueleze kilichotokea ni kwamba hawa watu walikuwa wanapunga pepo kwa njia zisizo za kimungu. Baada ya ngome kuanguka, wakakuta hawawezi kufanya ile shughuli tena, kwa sababu walikuwa wanafanya hivyo kwa njia za mapepo hayo hayo. Kwa sababu yalikuwa mkoa amedondoka, kazi zile hazifanyiki tena. Ghafla wakasikia kule bwana kuna vitu vinatokea. Nini? Wanasema yule Paulo vitu wanatoka na leso tu kwenye mwili wake, wakiwekea watu mapepo yanatoka. Nyie mnahangaika nao hapa. Yanatoka tu kwa jina la Yesu. Akisema kwa jina la Yesu toka, yanatoka. Mengine yakiwekewa vitambaa yanatoka. Wale kwa sababu wanataka umaarufu wao usirudi chini, wakasema kumbe habari ya mjini ni huku sasa. Unajua wapiga dili wao wanaangalia tu upepo uko wapi. Wakaona upepo sasa huko kwa channel ya Paulo. Na wao wakasema, wakaenda, hawataki hata kumwamini huyu Yesu. Wanasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo kule. Na tunaona kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Yesu unayemtumikia awe ndani yako, umtumikie. Huwezi kusema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa pale kwa mchungaji. Haleluya. Mwambie mwenzako, ni lazima Yesu akae ndani yako umtumikie. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaona mambo yakaharibika. Sasa mstari wa 17, habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likafanya nini? Likatukuzwa. Haleluya. Utumishi wetu wote mwisho wa siku lazima Yesu Kristo afanye nini? Kama tunafanya utumishi ambao mwisho wa siku jina la Yesu Kristo alitukuzwi, hicho ni kipimo tosha kwamba huo utumishi umetoka kwa nani. Haijalishi hata kama unasema kwa jina la Yesu, kwa jina, lakini mwisho wa siku kama jina la Yesu Kristo alitukuzwi. Watumishi wa Mungu mnanisikia? Haijalishi hata kama moshi unatoka, moto unawaka, jengo linatikisika, lakini mwisho wa siku kama jina la Yesu Kristo halitukuzwi, wewe utumishi ufanye nini?
Weke nini? Maswali. Wala usiogope kama miujiza ilifanyika. Hata kama mfu alifufuka usiogope. Kama Yesu hatukuzwi, wewe utumishi utilie maswali. Kwa nini? Bwana mwenye kazi yake alisema, si kila niitaye Bwana Bwana atafanya nini? Ataingia katika ufalme wake. Akasema wengi watasema, Bwana, mbona sisi kwa jina lako tulifanya unabii, kwa jina lako tuliponya, kwa jina lako viwete walitembea, kwa jina lako tulifanya hiki na kile. Alafu akasemaje? Yesu mwenyewe anasema, nitasemaje eti ondokeni kwangu enyi watenda maovu, siwajui kamwe. Ogopa kuja kuambia hivyo na Bwana Yesu, kwa sababu wote tutasimama katika kiti chake cha enzi. Haleluya. Ikiwa unaimba, unamwimbia Mungu hapa, hakikisha unayemwimbia ni Yesu. Hakikisha atakayetukuzwa ni Yesu. Usitafute burudani ya ndani. Ngoja niwaambie, wengine kabla hatujaokoka tulikuwa wapenda muziki. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa rumba hunitoi. Rumba zile za Zaire, zile za kina Franco na wengine. Ni ulikuwa hunitoi. Mpaka wakati Yesu ananitembelea na niko nafanya maamuzi sasa, bado mawazo yanarudi. Sasa rumba ina maana sitaruhusiwa kabisa kusikiza rumba. Maana yake nini? Kuna namna nafsi inaburudika ikisikia hizo nyimbo. Baada ya kuokoka, nikisikia mtu anaimba Yesu, Yesu ni uzima milele, au wimbo wote anaimba, lakini nini ile chuni ikawa ni arumba, huo wimbo huu unaniingia kuliko kawaida. Sasa Yesu ni uzima milele, lakini ni rumba inapigwa tena ile ya Franco Franco hivi, huwa naidaka haraka. Sio sasa hivi, yani huko nyuma. Sio kasema mchungaji kama huko mzima vizuri kwenye rumba. Yana semea wakati huko sasa, wakati nimehama tu uchanga uchanga kule, linaingia haraka. Alafu unajiridhisha ni gospel hii, ni injili, wimbo wa injili, kumbe ni rumba imezinduliwa upya humu ndani, ni rumba imezinduliwa. Rumba imezinduliwa kwenye nafsi ile ya kale. Wewe unasema usikii ni injili. Kuna kijana mmoja ambaye ameokoka lakini anasikiza hizi nyimbo za nazita nini hizi za nje nje huko, unajua hatuzijui na hatuna haja kuzijua, lakini hizi nje, za duniani hizi za duniani wanazofuka fuka hata hujui wanafuka nini. Sasa eti mtu mmoja akaimba gospel yake, eti anafuka naye hivyo hivyo. Sasa nikakuta yule kijana ameokoka anasikiza, kumbe anaifurahia. Nikamwambia, ndugu, si umeokoka, unajua hizo nyimbo sio za kwetu. Akaniambia, nani, hebu sikiza vizuri. Nikasikiza, nikasema mbona sikisikia nasikia wanaofuka tu. Sikiza kwa makini utasikia ametaja Yesu mahali. Nikasema hukusikia amesema Jesus pale. Pale amesema Jesus. Yaani kwingine kote hatusikia anachosema, lakini amesema tu Jesus. Nikasema ina maana wewe unazifurahia kwa sababu ya hiyo Jesus moja ametaja, hujui haya mengine anayosema ni mambo gani. Lakini nikagundua kwa sababu na mimi nilitokea huko, nikagundua ni ile kitu ya muziki ule uliorekodiwa huku ndani haijafa. Ile rumba ya ndani haijauawa. Lazima kuua ile rumba. Na ndio maana mpaka leo kwenye makanisa wakati mwingine huduma za uimbaji zinateseka kwa sababu ni rahisi kuchukua ile ya Diamond kule. Mimi napenda kutumia Diamond kwa sababu ndio msanii anayemsema utana. Ni rahisi kuchukua ile chuni ya Diamond pale, ukafuta yale maneno yake, ukabandika hapo Bwana ni Mwokozi, Bwana anaokoa, Bwana, ukaja hapa, hebu piga, hebu piga, ukapiga. Alafu watu wote tunamwimbia Mungu, tunamwimbia Mungu, tunamwimbia, cheza chia, cheza chia, cheza Kinyakyusa, cheza Kichaga, mpaka majasho yanatoka. Alafu tulikuwa tunamwimbia Mungu. Ni ile chuni ya Diamond ilikuwa inachemka huko ndani, yani ina kuchemsha vizuri. Tuwe makini. Haleluya. Kwa hiyo tuna mpaka nikabaki hapo nilikuwa nasema hivi, lazima Yesu atukuzwe. Haleluya.
18 anasema, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. 50,000. Kwa maana nyingine, wale wapiga ramli, waganga, wengine walikuwa wanatumia vitabu, wanasoma tu mistari fulani fulani ya kipepo, mambo fulani yanatokea. Sasa ghafla ikanyimwa nguvu kwa sababu mkuu wao amedoroka. Wanafanya uganga, hakuna kinachotokea. Wanamtabiria mtu kiuganga, hakuna kinachotokea. Wanampatia mtu kitu, anamwambia ukienda hivi atakupa kibali, utashinda ule mchezo, anashindwa. Oh, akasema haifanyi kazi tena. Ambia bana, yule Paulo ndio habari ya mjini sasa hivi. Wakasema ngoja tupeleke vitu vyetu kwa Paulo tukaokote. Wakaleta vile vitu kwa Paulo wakaweka pale, wakasema tunamtaka huyo Yesu. Tumwadhimishe Mungu, haleluya. Ngome ikianguka mahali, waganga watakuja kuokoka, wachawi wataokoka, kila wanaomtumikia shetani watakuja wataokoka, na wengine wataleta matunguli kuja kuyachoma moto, kisa ngome zimeanguka. Haleluya. Kwa hiyo anamalizia hapa kwa kusema mstari wa 20, hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Tumaadhimishe Mungu wetu. Neno likashinda kwa nguvu. Ndicho kinachotakiwa kwenye maisha yetu, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye mazingira yote. Neno la Mungu likue mpaka lishinde kwa nguvu. Haleluya. Sasa tumeona ngome ya Efeso ya ile Mungu Artemi, Mungu mke, imedondoka ndani ya miaka miwili, iliangushwa kwa miaka miwili. Mtumishi wa Mungu Paulo alikaa jumla ya miaka 3 kule Efeso, lakini miaka miwili alishughulika na hii ngome. Sasa hebu tuone kilicho nyuma ya pazia. Mtumishi alifanya nini kuangusha hii ngome? Na hapa ndiko nakotamani mtumishi wa Mungu utege masikio vizuri, kwa sababu ndio kitu cha kwenda kutendea kazi sasa. Haleluya. Watumishi wa Mungu, kuna mambo kama mawili makubwa aliyafanya. Tutaenda kuona moja baada ya jingine. Ningetaka ni kueleze jambo hili. Unajua, katika maisha ya wokovu na utumishi kuna maeneo ambayo unakuta umekutana na upinzani mkubwa au vita kubwa. Halafu ukitulia mbele za Mungu akakuongoza hatua kwa hatua, ukapiga hiyo vita hatua kwa hatua, ukapiga hiyo vita hatua kwa hatua, ukapiga hiyo vita, ukija kutoboa, kuna somo unakuwa umetoka nalo pale ambalo litakusaidia mbele, lakini pia unaweza ukashirikisha wengine likawasaidia. Ni kweli au sio kweli, watumishi wa Mungu? Na ndicho kilichotokea kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Kwa sababu ya upinzani usio wa kawaida wa kuangusha ngome ya Efeso kwa miaka miwili, kipindi chote anafanya kazi ya kuangusha hii ngome, Mungu akimfundisha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka ngome ilivyokuja kuporomoka. Paulo akawa ana somo muhimu ya namna alivyofanya kazi hiyo mpaka akashinda, na Mungu akamtumia baadaye kuja kushirikisha hicho alichokifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Efeso uliandikwa mbali kidogo baada ya hili tukio, kwa sababu waraka wa Efeso ulikuja kuandikwa baadaye akiwa gerezani kule Rumi, lakini hii shughuli ilifanyika akiwa bado kule Efeso kwenyewe. Waraka wa Efeso haukuandikwa akiwa pale Efeso. Waraka wa Efeso ulikuja kuandikiwa wapi? Rumi, akiwa kifungoni. Sasa ukienda akiwa kule Rumi, kwanza wakati anaondoka aliwaaga wale wazee wa kanisa, akawaeleza kitu, tutapaona baadaye. Lakini sasa kule akiwa kule jela akawaandikia barua, waraka. Na ndani ya waraka huu akaeleza siri kadhaa za kupigana vita vya kiroho na kushinda. Kumbe hizi siri ni kutokana na uzoefu alichokifanya pale pale Efeso kenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa la Kristo. Hebu twende kitabu cha Efeso mlango wa 6. Waraka kwa Waefeso mlango ni wa 6. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa sasa. Paulo anatueleza namna alivyopigana vita kule Efeso. Na kuna maeneo katika Biblia anakogusia, anapotupa dondro dondro ambazo ukiunganisha unakuja kuelewa kwamba maombi haya, huu mkakati anaotufundisha hapa ndio aliotumia pale Efeso. Kwa mfano ukifungua hapa, tutaparudi, usipafunje kama una nani, lakini hebu tuende waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 15. Waraka wa kwanza kwa Korinto mlango wa 15. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 10 na okay. Ni mtakako kuambia usome utaishia pale kwenye alama ya ulizo. Lakini nataka nikuambie tu kwamba kitabu cha Efeso cha Wakorinto wa kwanza Paulo alikiandika akiwa Efeso. Haleluya. Watumishi wa Mungu tuko pamoja. Huu waraka wa kwanza kwa Korinto uliandikwa na Paulo. Amen. Na Paulo aliuandika akiwa kule Efeso wakati anaendelea kupigana vita kule Efeso. Wakati anaendelea kupigana vita kule Efeso, alipata taarifa zinazomlazimisha aandike waraka kwa Wakorinto. Akaandika akiwa pale. Na kuna kitu alikiandika kwenye hili linaloashiria kitu ambacho alikuwa anafanya pale Efeso. Sasa ule mstari wa 32, hebu tutafute, tumeupata? Anasema, ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nilipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani? Kitu ambacho nataka tukione hapa ni kwamba Paulo alipigana na kitu gani? Alipigana na kitu gani? Hayawani wa haya, hao hayawani ni simba au ni dubu au ni utu gani? Sasa hebu turudi pale Efeso ni kuonyeshe ni kwa nini hawa hayawani anawafananisha na nini. Mlango wa 6 ule ule tulioanza kusoma. Mstari ule wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama. Kushindana kwetu sio kwa jinsi ya kibinadamu. Ukifuatilia vita aliyokuwa nayo pale Efeso, ni Wayahudi walikuwa wananyanyuka, watu wasioamini, watu wakaidi, ndio waliokuwa wanaonekana wanampinga. Lakini aliangalia nyuma ya hao watu akaona kusikoonekana, akajua yeye hashindani na wale Wayahudi wanaosimama kumpinga, akaona yeye hasimami na wale Wayunani wanaompinga, akagundua anapingana na wahayawani wakali katika ulimwengu wa roho. Tumaadhimishe Mungu kama umeelewa. Haleluya. Sasa watumishi wa Mungu, hebu tuangalie mkakati huu wa kuangusha ngome katika maisha yako. Mstari wa 10 ni wa muhimu sana. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mambo mawili. Mambo mawili ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu lazima ubobee ili uingie kwenye kupigana vita vya kuangusha ngome na kushinda.
Ni lazima kuwa imara katika kuunganika kwako na Bwana. Ni lazima kuwa imara katika ushirika wako na nani? Na Bwana. Ushirika wako na Bwana unakuhakikishia kutembea na katika uwepo wake. Haleluya. Lakini haitoshi, lazima pia kuwa na ufahamu juu ya nguvu za Bwana ambazo ziko ndani yako ambayo alishaziachia. Na nilitaka kidogo tuone hili la ushirika wako na Mungu. Hapa hapa kwenye Efeso mlango ule wa kwanza. Kuna maombi ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa la Efeso na wale aliowaandikia huu waraka. Hebu tufungue mlango wa kwanza pale Efeso hiyo hiyo. Tuangalie mstari ule wa 17 wakati anaendelea kuomba kwa ajili ya ile kanisa. Hatua hii ya ushirika na uwepo wa Mungu, ushirika na nguvu zake, ndio ya kwanza na kubwa. Ikisheli hiyo, hata hizi silaha nyingine tutakazoziona huku mbele zinaweza zisikufae sana kama ushirika na Mungu hauko imara. Haleluya. Mstari ule wa 17 unasema hivi, tumefika eh? Unasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Katika kumjua nani? Na huyu yeye nani? Na huyu yeye nani? Na huyu yeye ni Mungu Baba. Haleluya. Kwa sababu amesema Mungu, umeona pale mwanzo amesema Mungu eh? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa eh? Baba wa utukufu awape ninyi, yeye Mungu sasa awape, si ndio eh? Roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye huyo Mungu anayekupa, si ndio? Tuko pamoja kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili neno kumjua ni muhimu sana. Unajua shida ya, kama nilivyowahi kusema siku nyingine, shida ya Kiswahili chetu ndio hivyo. Ni lugha ambayo haina msamiati mpana. Lakini hili neno kumjua ni zaidi ya kujua kawaida tunavyoijua. Lugha ile ya asili ametumia neno epignosis, ambayo ina maana ya kule kumjua kwa utimilifu na kwa ushirika. Sio kumjua kwa maneno, sio kumjua yule ndio Mungu, yule ndio fulani. Yaani kumfahamu mtu kwa epignosis kunakoongelewa hapa ni kule kumjua mpaka kwa ushirika wa ndani sana. Akipumua unajua mpumuo huu una maana hii. Haleluya. Akiguna unajua mguno huu una maana hii. Akinyamaza unapata lugha, unapata maelezo kwenye kunyamaza kwake. Akiongea namna fulani unasema ameongea maneno haya, lakini kwa sauti aliyotumia unapata maana nyingine pale. Ni mtu mnafahamia Inawezekana mtu na mke wake kama wanaishi kama Mungu anavyotaka, wakawa na epignosis ya wao kwa wao, wakafahamiana kwa undani sana, kama wanaishi kama Mungu anavyosema. Sio mradi ni mke, sio mradi ni mtu na mke. Kuna wengine ni mtu na mke, lakini inawezekana kuna watu wengine wana epignosis yao huko nje kuliko hata wao wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomjua Mungu ndio tunaingia kwenye ushirika na yeye. Huwezi kutembea na ushirika na Mungu usiyemjua. Haleluya. Na haya ndio maombi yameomba kwa ajili ya kanisa. Ni maombi tunaanza kujiombea sisi wenyewe pia, wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia mstari ule wa 19 anasema mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Yakishatiwa nuru tuone vitu vitatu. Cha kwanza tuone tumaini la wokovu wetu ulivyo, lakini cha pili tuone utajiri mkuu tulionao katika kuunganika na Kristo, lakini la tatu ni mstari wa 19 tuone ubora wa ukuu wa uweza wake unaotenda kazi ndani yetu tuaminio. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo tukirudi pale mlango wa 6, nikuja hapo tu kukuonyesha umuhimu kweli wa kuhakikisha ushirika na Mungu ni imara. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kutembea katika uwepo na nini? Na nguvu za Mungu. Kwa hiyo hili ni la muhimu. Unaweza kuona kwamba Ukibobea hapa, ukifanikiwa kutembea katika uwepo na nguvu za Mungu, mambo mengine huku chini yatakuja kuwa mepesi kwetu, kwa sababu vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Sasa anaendelea anasema, tuvae silaha zote kwa sababu kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo anatueleza mikakati aliyotumia kupambana mpaka akaangusha zile ngome. Moja, alikuwa katika ushirika na Mungu vizuri sana. Lakini la pili, alivaa silaha hizi za kimungu. Silaha hizi ziko hivi. 14 anasema basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Haleluya. Hebu sema kweli. Kweli ni neno la Mungu lililoandikwa. Amen. Ni neno la Mungu lililoandikwa, au kwa lugha ile ya asili wanasema ni logos ya Mungu. Hili neno lililoandikwa tunalojifunza, tunavyojifunza hata maandiko tunavyosoma sasa hivi na kujifunza, ni neno kweli, yani kama lilivyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo pitia maandiko, kuwa imara katika maandiko. Ukiyapitia, ukiyaelewa, ukiyatafakari na kuyaelewa katika hekima yote kama Mungu anavyoagiza. Ukielewa hivyo, anasema ni kama kujifunga mkanda, ni kama askari aliyevaa nguo zake vizuri za kijeshi huwa hazikamiliki asipofunga mkanda wake sawa sawa. Ule mkanda ndio unaokaza ile vazi, ndio wakati mwingine anapachika hapo na silaha nyingine kama visu na vitu vingine anapachika kwenye ule mkanda. Kwa hiyo ule mkanda ni wa muhimu. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Neno la Mungu lipi? La uelewa wa Biblia. Usipoelewa Biblia utakutana na mtu na ndio maana unaweza kukutana na watumishi wa uongo wanawayumbisha watoto wa Mungu. Unasikia na alikuwa kanisa hili, sasa hivi yuko kanisa hili, sasa hivi yuko kwa nabii fulani, sasa hivi. Kuna mtu alikuwa anasema mahali akasema sasa hivi wanawake wengi waliookoka ni kwa sababu turuhusiwi tu kufungua vile vimobiteli vyao vile. Yaani ukivifungua wengi utakuta huko kichupa kidogo kina chumvi, kingine kidogo kina mafuta, kingine kina maji. Hii yote ni kwa sababu mkanda wa kweli mtu hajafunga vizuri. Kwa hiyo tukutana mtu akigugeuza hivi akarudisha hivi, basi hamna kitu tena. Lakini ili tusimame tushinde hila za shetani, kwa sababu mtumishi wa uongo si lazima atakuwa wa shetani, au atakuwa wa Mungu bado akawa uongo. Mtumishi wa uongo si atakuwa anasukumwa na shetani watumishi wa Mungu. Na kama anasukumwa na shetani, kumshinda ni lazima utumie silaha za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na silaha mojawapo ni kweli. Hakikisha mtumishi wa Mungu umejaa kweli, umeiva kweli, umesheheni kweli. Yaani ishi, fanya maamuzi yako kwa kuongozwa na neno la Mungu. Huduma yote unayofanya ifanye kwa kuongozwa na neno la Mungu. Ya maamuzi yote unayotaka kufanya, mimi nimeamua nitafanya hivi, fanya kwa msingi wa neno la Mungu. Si ndio nyumbani kwetu huku? Sisi sio wa kule. Kule wana mtindo wao wa maisha. Sisi tuna mtindo wetu. Mtindo wetu, katiba yetu na mwongozo wetu na sayansi yetu na kila kitu ni maandiko matakatifu yakivuviwa na Roho wa Mungu. Tukitembea na hiyo tunashinda. Aje kwa njia yote, aje kwa rangi yoyote, hafukuti, tunashinda tu. Haleluya. Tumaadhimishe Mungu kama unaelewa hiyo silaha vizuri. Anaendelea. Anasema mkiwa na kuvaa diria ya haki kifuani. Haleluya. Hii haki, diria ya haki ni ya muhimu kweli kwa watakatifu. Kwa sababu tusipojua kwamba tumeivaa, Biblia inasema Kristo amefanyika haki ya Mungu kwetu. Kristo tuliyemwamini amefanyika haki ya Mungu kwetu. Biblia inasema pia katika kitabu cha nafikiri ni Rumi 5 pale mstari wa mwisho kabisa. Anasema Mungu alichukua maovu yetu akaweka juu yake, alafu sisi tukachukua haki yake. Kwa lugha nyingine ni kama tulibadilishana. Yeye tukampa maovu yetu akabeba pale msalabani, na yeye akatupa haki yake. Inaitwa mbadilishano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujue kwamba tuna haki ya Kristo mwenyewe.
Hiyo tembea nayo kwa kufahamu na kujihakikishia Mungu sio dhalimu. Kama amekupa haki yake leo hata kunyang'anya. Amen. Karama za Mungu hazina majuto. Kwa nini ni muhimu kutembea na haki ya Mungu? Shetani anaitwa mshtaki wetu. Silaha yake mojawapo ni ushtaki. Wewe kweli unajifanya umeokoka, unakumbuka kabla hujaokoka umeshapata picha hii, anakuletea pia. Halafu mnakumbusha, kumbe umeenda kuleta kopi zilizo mfu, kwa sababu utu wangu wa kale na maovu yake na dhambi zake zote ziligongomelewa pale msalaba pamoja na nani? Na Kristo. Nikazaliwa upya ndani ya Kristo. Ni mimi ni kiumbe kipya. Haya ya kale hayapo kwangu. Neno la Mungu linasema yalipita. Kwa hiyo unatembea, akileta mashtaka unamshinda. Biblia inasema kwenye Warumi mlango wa 8 pale ukianzia mstari wa 30 kwenda mbele, anasema ni nani atakayewashtaki watakatifu wa Mungu? Mungu ndiye anayewahesabia haki. Haleluya. Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Kwa mpendwa, ukitembea na ujasiri kwamba Mungu ndiye anayehesabia haki katika Kristo, aibuke, abinuke, alale, agaregare, hakufanyi kitu. Tembea na neno la Mungu. Haleluya. Anaendelea anasema, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe na tayari kutangaza injili ya imani. Hilo tutaliona jinsi ambavyo hata mtumishi wa Mungu Paulo aliifanyia kazi sana. Na ni vizuri tukaenda pale. Hebu tuende Matendo 20 pale mara moja. Tuone, na hili ni la pili. Naunganisha sasa. La kwanza ilikuwa ni ile kupigana vita vya kiroho kwa utaratibu huu, kwa sababu nilisema kuna mambo mawili ambayo Paulo aliyafanya yakaangusha ile ngome. La kwanza ilikuwa ni kupigana vita vya kiroho kwa kutumia hizi silaha, lakini la pili ni hapa tunakoenda wa Matendo 20. Matendo 20. Matendo 20, hebu tutafute mstari wa 20. Haleluya. Okay, mimi naanzia mstari ule wa 18, nasoma haraka. Ni mtumishi wa Mungu alikuwa anasafiri akawaita wazee wa kanisa wa ile kanisa la Efeso wenyewe, anawaaga. Tunaangalia maneno anaowaambia. 18 anasema, walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote. Hebu sema kwa unyenyekevu wote. Tunajifunza utumishi wa Bwana ulivyo, Ni kwa unyenyekevu. Kama unasema mimi ni mtumishi wa Mungu ana unyenyekevu umepelea, uende kwenye maabara ya Roho Mtakatifu akutengeneze upate unyenyekevu unaotosha, kwa sababu huu ndio utumishi tulioitiwa. Haleluya. Anaendelea anasema, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kutokana na njama za Wayahudi. Ule upinzani ulikuwa mkali, hata machozi yanamtoka wakati mwingine, wakati ametulia chumba cha siri anaomba. Haya, tunaendelea. Mstari wa 20 anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Haleluya. Tunaona mkakati mwingine ambao Paulo alikuwa nao katika miaka miwili. Aliwafundisha neno la Mungu nyumba kwa nyumba. Huu mkakati ni wa kimungu, kwa sababu alipokuwa anaongea nao kwenye sinagogi wanashindana naye. Alipotenga ile darasa wakaanza kujengana, wale waliokuwa wanaimarika katika neno, baadaye aliwatuma kupeleka injili nyumba kwa wanazoni. Tuko hapa. Walipeleka injili nyumba kwa. Hii ilikuwa ni silaha.
Alipopeleka nyumba kwa nyumba, neno likaenea, neno likaenea, neno likaenea mpaka Asia yote. Neno la Mungu likafanya nini? Likatapakaa na likashinda kwa nguvu. Tumaadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Sasa turudi mlango wa 6 pale Efeso, naenda kumalizia. Nataka nimalizie Efeso mlango wa 6 pale pale tulikokuwa. Okay. Nilienda kuonyesha jinsi ambavyo kutangaza Injili na kufundisha Injili ni silaha mojawapo pia. Mstari wa 16 anasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa tumeona ngao ya imani. Haya yote yanafanyika kwa imani. Kutembea katika ushirika na Mungu ni kwa imani. Hutamuona kwa macho ya damu na nyama. Kutembea katika ushirika na nguvu zake ni kwa imani. Kutembea kwa mkanda wa kweli kiunoni ni kwa imani katika neno lake. Kila hatua ni kwa imani. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachoitwa mishale. Hebu ngoja nirudie hapa. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale yenye moto. Hii mishale inakuja kwa njia mbili kubwa, zinatoka kwa yule mwovu. Mishale hii inakuja kwa mawazo na inakuja kwa maneno. Kanisa, tuko pamoja? Kwa mawazo unaweza ukawa unatafakari, pengine jaribu limekupita huko kwenye jaribu unatafakari, yanakuja mawazo kiche, unajua wewe Kweli wakati unasema kweli, likaja lingine tena, hutanyanyuka. Sasa usiponyanyua ngao ya imani, haleluya, ukasema ninajua niliyemwamini, ninajua niliyemwekea dhamana maisha yangu, ni mwaminifu. Ghafla unakuta unanyanyuka namna hii, ni mwaminifu, yeye ndiye amenizaa upya. Ghafla unaponyanyuka kwa neno la Mungu, lile neno la Mungu ndio linalozaa imani na ndio linalozima mishale ya. Sio kwamba utakuwa na ngao la libao wetu unatembea nalo hivi. Ni ile neno la imani unalonyanyua ndani. Neno la imani unalonyanyua tayari linakuwa ngao ya kuzima ule mshale wa wazo baya lililotoka kwa adui. Hebu tumadhimishe Mungu kama umeelewa. Haleluya. Lakini pia lingine linakuja kwa maneno. Jamani, haujawahi kuwa kuletewa neno mpaka ukajisikia kwamba ni kama hujawahi kuokoka? Eti watumishi wa Mungu, hujawahi kusikia fulani eti? Jamani, mimi naomba neno moja. Mtu akija kwako akianza na eti, mwambie ishie hapo hapo. Kwa sababu mmoja yeye anajitenga awe salama. Ndio maana anasema eti. Kumbuka hata shetani pale bustanini alimwambia yule mama, eti mmeambiwa msile matunda ya kila mti. Ile eti ni kukufanya ukae katika hali ya kwamba sasa kukalia kutikavu. Hujawahi kusikia mpendwa, eti umesikia nini? Hujasikia wanachosema juu yako? Kwani wanasema nini? Wanasema kwanza wokovu wako si chochote. Unajifanya umeokoka, hujaokoka kabisa, wanasema. Tena wanasema hata kwenye uimbaji wanataka kukutenga kwa sababu huna wokovu sawa sawa. Hata Jumapili iliyopita walisema walipunguza sauti ya maiki yako ukawa hata usikiki vizuri. Basi hata niona kabisa huko kanisani. Ni mshale umeingia. Mshale umeingia. Kwa hiyo yanapokuja namna hiyo, jua ni mshale, nyanyua ngao ya imani. Haleluya. Nyanyua ngao ya imani uzimie pale pale ili uendelee kupiga vita vile vizuri vya imani. Tumwadhimishe Mungu. Haleluya. Wapendwa, tumeitiwa kuvipiga vile vita vya namna gani? Haleluya. Naenda kumalizia, anasema tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Unaona tuliongea habari ya kweli eh?
Tukasema kweli ni neno la Mungu. Alafu hapa amerudia tena anasema chukueni upanga ambao ni neno la sasa ndio hivyo la sasa. Lakini neno linavyoelezwa hapa na ile kweli ni vitu viwili tofauti, japo yote ni neno la Mungu. Ile kweli tuliongelea pale ni hii Biblia tunavyojifunza neno la Mungu, ukasoma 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 ukapata elimu ya neno la Mungu kwa wingi ndani, ndio hiyo kweli. Lakini hii neno analoongelea kama ni upanga, nalo ni neno la Mungu, isipokuwa ni lile neno ambalo Mungu analitamka saa hizo kinywani mwake kwa ajili yako, kwa ajili ya hiyo hali. Unapita kwenye jaribu fulani, wakati uko njia panda unasema, Mungu hapa nafanyaje? Unaomba, unanena, unafanya hivi. Alafu ghafla unasikia moyoni Roho Mtakatifu anaachilia neno la kutii. Alafu hilo neno ni la maandiko, lakini analinyanyua, unalikumbuka. Ukalidaka ukasema, oh, nimepata muongozo, kumbe naenda kufanya hivi. Hilo neno alilolinyanyua namna hiyo ndio linaitwa upanga wa Roho. Haleluya. Linaitwa rema. Wakati mwingine ukisikia tunasema rema, ndio neno la namna hiyo linalotoka katika kinywa cha Mungu wakati huo. Haleluya. Kwa hiyo anasema tunapokuwa tunaenda namna hii, Mungu atatupa rema, lakini hawezi kukupa rema kama umepelea kwenye kweli. Kwa sababu ile kweli ni neno umesheheni ndani, na Roho Mtakatifu atahuisha hapo sehemu au kipengele kiwe rema kwako, kinywani mwako utembee nalo. Haleluya. Na anasema chapeo ya wokovu kichwani. Naomba niongee maneno mawili matatu kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Hii chapeo ya wokovu, watumishi wa Mungu, haina maana ni ule wokovu uliopokea, kwa sababu ule tayari wewe si uko ndani ya wokovu. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Kumbuka haya maandiko anaongea na watu waliookoka eti. Kama anaongea na watu waliookoka, huko ndani ya wokovu. Kwa hiyo ni chapeo gani ya wokovu anaokuambia uivae? Hii chapeo ya wokovu ni ile uelewa wa kiimani, wa kutembea, wa kujua kwamba Bwana ndiye Mwokozi wangu, Bwana ndiye aniokoaye. Akuokoaye kutoka dhambini, alishakuokoa huko hapa, akuokoaye katikati hiyo vita. Katika hayo mapito Bwana ndiye atakayekuonekania. Katika hilo pito la matisho Bwana ndio wokovu wako. Haleluya. Tunaikumbuka ile Zaburi ya 27? Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope. Kwa hiyo unapofika mahali ukasema Bwana ndiye wokovu wangu, ni amekuwa chapeo ya wokovu wako. Tumaadhimishe Mungu kama umeelewa. Haleluya. Kwa hiyo unasikia Bwana, kuna majambazi wamevamia eneo hili, unasikia bunduki, umesikia risasi imelia, umesikia nini? Alafu unasema Bwana ndiye wokovu wangu. Bwana ndiye wokovu wangu. Sio kwamba ni mwokozi wako kwamba nakuokoa kutoka dhambini. Wewe umeokoka ni Bwana. Lila katikati ya hili pito linalopita la majambazi sasa hivi, Bwana ndiye wokovu wangu. Ndio maana yake. Kwa hiyo wakati tunapita kwenye vita ya kuangusha ngome namna hii, wakati mwingine kutakuwa na matisho. Kutakuwa na matisho. Si shetani anaona anavyotikisa tikisa. So tumnyamazishe huyu. Anasema hanyamaziki bwana. Hebu kamtishie kwa hivi, kamtishie hivi ili apoteze direction, apoteze uelekeo, aache hiyo kazi anafanya. Kwa hiyo akitokea namna hiyo unasema Bwana ndiye mwokozi wangu, Bwana ndiye wokovu wangu, hata katikati ya hii vita. Unaendelea kusonga mbele. Haleluya. Sasa kilele chake sasa. Kilele chake ni mstari wa 18. Huu mstari wa 18 na mtumishi wa Mungu ndiko ambako utatumia muda mrefu katika kuangusha ngome, katika kuangusha ngome yako. Hapa ndiko utakakotumia muda mrefu. Kama ni masaa, Bwana ajua. Kama ni siku, Bwana ajua. Ni wiki, Bwana ajua. Ni miezi, Bwana ajua. Ni miaka, Bwana ajua. Lakini hapa ndiko utakakokuwa unaweka msisitizo, kwa sababu ndio vita yenyewe, ndio kupigana kwenyewe. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, maana yake katika Roho Mtakatifu, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Haleluya. Kwa hiyo unasali, unaenda katika sala zote, ikiwa ni kumwadhimisha Mungu, ikiwa ni kumwabudu Mungu, ikiwa ni kumshukuru Mungu, ikiwa ni katika kupeleka haja zako, Ikiwa ni katika kunena kwa lugha, hujui unachokiomba, lakini Roho anakupa maneno ya kutamka kwa lugha usiyoielewa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika. Haleluya. Na hasa vita vya ngome hivi, kunena kwa lugha kwa muda wa kutosha ni muhimu, kwa sababu ngome zingine huzielewe hata undani wake zimekaakaje, lakini Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Kwa hiyo utanena. Mtumishi wa Mungu katika Wakorintho wa kwanza 14 pale, ukisoma chapter yote ile, anasema nitanena kwa lugha na tena nitanena kwa akili zangu pia. Nitaimba kwa lugha na pia nitaimba kwa akili zangu pia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine utanena kwa lugha, lakini wakati mwingine Roho atataka kukupa tafsiri ya ndani kwa ndani ili uombe kwa sauti kwa Kiswahili. Kwa nini? Kuna ngome nyingi, kuna unajua tumeitiwa kutabiri, eh? Haleluya, tumeitiwa kutabiri, eh? Lazima kutabiri maeneo ya kuomba. Kujua kwenye maombi wakati upako umechaji, wakati unatiririka, ndio wakati wa kutabiri. Utatabirije mambo usiyojua line ya maisha yako? Lazima Roho Mtakatifu akupe maneno ndani. Ukitabiri hivi ndio reli Mungu aliyokuitia. Haleluya. Ukitabiri hivi, ukitamka hivi, ndio ngome unazoenda kuziangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna sitaki kuingia huko sana, lakini kuna haya maroho mengine ambayo yanakaa huko, yanaitwa familiar spirits, maroho ya mizimu hii ambayo imekaa miaka na miaka kwenye kona nini na nini. Unajua yanakuwa yanaelewa hata kwenye koo fulani nini kinatembea, lugha zinazotembea. Kuna mapepo mengine yanajua mpaka Kichaga, mpaka Kinyakyusa, mpaka Kisukuma, lakini pengine anajua hata Kiswahili. Sisi tukafikiri yale mapepo yanajua lugha zote. Mungu tu ndiye anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukataka kutabiri Kiswahili ili hizo ngome zisikie. Zisikie unachoiamuru ifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini ni kwa uongozi wa. Wakati mwingine unaweza ukatakiwa kuongea Kiingereza kama Mungu amekupa hiyo neema kwa sababu fulani. Kuna wakati mwingine huwa sielewi maana yake. Kuna wakati fulani naanza nikaa naomba, nanena, ikafika hatua na pewa vitu vya kutamka. Nataka kutamka Kiswahili na ulimi unakuwa vizuri, nikiachia kutamka Kiingereza kinatiririka vizuri na nafanya vitu vizuri kabisa. Mara ya mwisho nilipokuwa nimetembelea Moshi kule, Mungu akawa amenipa mzigo wa kuomba kwa ajili ya ule ukoo wa kwetu wa Mariki. Kuna vitu Mungu alikuwa ananionyesha nivishughulikie. Sasa nikaomba, nikanena, nikanena, nikanena. Imefika mahali sasa mimi Kichaga nishasahau. Nikisema nishasahau sina maana kwamba mtu akiongea Kichaga sitamuelewa. Lakini mimi kuongea Kichaga cha kimsamiati na kutunga sentensi zitiririke ni za kukoteza kwa sababu kukaa huku nje. Lakini ukaja upako, ninaanza kutabiri, nakuta naletwa kutabiri Kichaga. Nikatabiri Kichaga, nikakuta naamuru maroho ya kuzimu na yaamuru Kichaga kwa jina la Yesu. Korna ya mndumi Yesu. Korna ya mndumi Yesu. Hey. Nikaamuru, nikaongea. Naweza nisiwezi kurudia hata sasa, lakini wakati huo kwa sababu mafuta yaliyoko nitiririka, nikatiririka, nikawashughulikia, nikashughulikia mpaka nikasikia tiki zinatembea katika ulimwengu wa roho, nikashughulika. Kuja kumwambia mke wangu akacheka, akafurahi kwa sababu hajawahi kuniona naongea Kichaga cha kutiririka, lakini nilitiririka vizuri, acha mchezo bwana. Lakini nikajua ilikuwa ni mafuta ya kushughulikia mizimu ya Kichaga. Kwa hiyo wakati mwingine unataka kushughulikia mizimu ya Kisukuma, unaweza ukapewa upako ukaishughulikia Kisukuma na Kisukuma cha ndani, kwa sababu yenyewe haijui hata Kiswahili. Haleluya. Haijui hata Kiswahili. Ukigonga Kisukuma inasema hey, lolo, oh, lolo, lolo, unaigonga sawa sawa. Wangapi wananielewa? Haleluya. Tumwadhimishe Mungu, haleluya. Kwa ndio namna ya Kushughulika ngome, ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Hapo utafanya vitu vya ajabu sana. Kwa sababu ngome zinajitegemea, kila moja ina sura yake. Simama pale ulipo.